Tunawashukuru kwa maana ya kuwapongeza. Kukaa mtu unamtazama anasema unamsikiliza ni moja pia katika ihsani. Ulikuwa na uwezo, mimi nasema, ukaona huyu anasema nini, ukaondoka na huna jambo. Huyu naye wa kusema neno, ambayo hiyo sasa katika dini inaitwa kibri. Hiyo inaitwa kibri. Tumezungumzia wema, ndugu katika imani. Tulianza kusema kuvunja kauli ya Rabbi nafsi yangu ni katika jumla ya vitu vinavyofelisha maendeleo ya jamii ya Kiislamu, kutokuwa wema. Kadiri anavyozidi kupata pesa ndio anazidi kuwakimbia watu. Katika jumla ya maajabu, anashindwa hata kuweka mmoja katika watendaji wake. Nimebanwa, lakini wewe ni mkono wangu, ebu wafikie watu. Unamtoa mtu wako awafikie watu, huo ni ungwana. Wewe huwezi, watakuzonga sana, lakini unaweza kuweka mkono wako ukamteua mtu katika watendaji wako, unampa chochote kuwafikia watu. Jamani, wema. Walimu wa madrasa tupo, hebu tuwe wema. Wazazi wa watu hawa wametudhania vyema, wakatuletea vijana wao, au wao wenyewe vijana wametudhania vizuri, wakaja kwetu. Hebu tuwe wema, tuwafundishe kweli. Dhana za wazazi wao kwamba mtoto huyu nampelekea fulani atapata elimu, tuwe wa kweli, tuwasomeshe. Nasikitika na mtaniwia radhi, msikilize vizuri, mtaniwia radhi. Tunaishi bila fikra, bila kutazama mienendo. Leo huko nyuma walipambana kwa kiasi kikubwa wapinzani wa Uislamu na Waislamu kuhakikisha wanatunyang'anya elimu ya sekula. Walipambana sana, na wale wenye umri kama wangu na walionizidi mimi wanajua, mpaka inafika kuwa katika mitihani inatumika namba na sio majina tena. Sisi wengine tumefanya mitihani kwa majina na watu wanajua kilikuwa kinatokea nini, mpaka mzee Kigoma Malima anakuja kuleta mfumo wa namba badala ya jina. Tulipigwa vita sana katika sekta ya elimu, na leo kwa kuwa tunaishi kwa majungu na fitna, tunashindwa kuona. Tayari tushapenyezewa uchwa wa kupiga vita elimu ya dini yetu.
Allah. Allah.
Na hii walioibeba ni Waislamu wenyewe, wamepenyezewa wakaipokea. Tazama markazi nyingi za dini, tuwe wa kweli sisi tunaoishi Dar es Salaam, tusihangaike na mikoa mingine. Leo watu hawasomeshi elimu. Leo watu hawasomeshi elimu, wanafundisha misimamo yao mashehe. Anatoka mtoto kafunga kiremba, utamuamini shehe, kumbe anajua misimamo fulani tu, hana elimu maskini. Bahati nzuri Sheikh Abbas, mimi nakutana nao nyumbani kwangu, nao vijana hao. Kamaliza anakwambia ana thanawi, namwambia wewe tuanze ibtidai, huna unachojua mjomba. Uksim billah, nao pale nyumbani kwangu. Waislamu tuwaonee huruma vijana wa Kiislamu, tuwasomesheni kweli, hii ni dhamana, tuache kubabaisha babaisha. Huu nao ni wema, na siku ya kiyama utakwenda kufaidika nao. Unakwenda kuwafundisha misimamo tu, misimamo tu. Huyu anawafundisha misimamo ya kudhikiri tu peke yake, anaona ndio elimu, kudhikiri inatosha. Anatoka pale yeye shehe hana anachokijua zaidi ya kudhikiri. Huu ni mtihani. Huyu anatoka pale hana anachokijua zaidi ya kufuga ndevu tu, hajui kingine chochote. Ukimuuliza atakwambia sunna ya ndevu na nguo, hana anachojua. Mwingine anakuja msimamo anaojua yeye, anatetea maulidi peke yake, na mwingine anachokijua yeye maulidi hayafai tu, yani katoka na msimamo na sio elimu. Munielewe, munielewe. Anayeyakubali maulidi elimu yake itatetea maulidi, Sio msimamo wa shehe wake. Anayeyakataa maulidi, elimu yake ndiyo itakataa maulidi, sio msimamo wa shehe wake. Vijana wengi wapo hivyo. Tulipofika mbaya zaidi, sio misimamo na lugha zinakuwa ngumu, na lugha zinakuwa ngumu. Ndugu yangu katika imani, tuwe wema kwa mikono yetu na ndimi zetu, tuwe wema. Unadhani wewe ndugu yangu katika imani, kuna mtu alipaswa kushambuliwa na kupewa maneno mabaya kuzidi yule ambaye alitangaza kuwa yeye ni Mungu? Nani mwingine alifanya jambo baya zaidi? Firauni kafika kusema yeye Mungu, lakini bado Mwenyezi Mungu katika dawa anamwambia Mtume Musa, nenda kwa lugha ya ungwana, faqula lahu qawlan layyina. Mtu anatangaza umungu, bado Allah anamwambia nenda na lugha nzuri. Wewe leo Muislamu mwenzio unakwenda na matusi, eti ndio dawa? Dawa. Ukienda tena katika An-Nazi'at, Mungu anatumia arfaqil aqwal, anamwambia Musa ukifika fakul halaka al-ardhi, hiyo wanaita watu wa balagha, anateweza. Mungu anamfundisha mpaka cha kusema huyo kwa watu wao, Mungu huyo. Sasa nenda na lugha nzuri, fakul halaka ila an tazakka, waonaje nikushike nikuelekeze ili nawe upate kutakasika kiibada na tabia. Lugha nzuri. Mtume Muhammad ukisoma katika sira, akiwa katika dawa mwanzoni, wale watu waliosilimu ukiondoa watu wa pale Maka, kuna ile timu waliokuja katika hija ya watu kutoka Madina, Yathriba, watu sita, walakini As'ad ibn Zurara na wenzao. Walipokuja pale hawajawa Waislamu, hija yao ni ile hija ya kikafiri. Mtume alipowaona hakutumia nguvu, aliwajua washirikina, aliwauliza kwa lugha nzuri, nyinyi ni nani? Hivi ninyi ndio wale ambao wametengeneza udugu wa hiari na Mayahudi? Wale wakamjibu Mtume, ndiyo sisi. Munaonaje mukaketi tuzungumze kidogo? Lugha nzuri Mtume Muhammad anatumia. Hakuambia nyi washirikina njooni, makafiri wakubwa nyi. Mtume hakutumia lugha hizo. Nyinyi lugha hizi ndugu zangu tunazipata wapi? Mbona tunaigawa jamii? Mtume Muhammad aliwaambia masahaba kwa lugha nzuri tu, yasiru wala tuasiru. Hadithi sio mbovu hii, ukahangaika kwenda kutafuta man sahahahu, kaiangalie katika Bukhari na Muslim. Yasiru, ifundisheni dini ionekane nyepesi, wala tuasiru, na wala musiifundishe dini ikaonekana nzito. Moja. Mbili, akawaambia bashiru, wapeni watu maneno ya matumaini, wala tunafiru, na wala msitawanye watu mukawamega. Mtume anakataza, tuweni wema jamani, hii ni dhamana. Leo mashekhe zetu wanaondoka, tusipowafundisha vizuri vijana hawa, tunategemea nani anakuja kuitetea dini? Iwe ni ubabe ubabe tu, nguvu nguvu tu, ujabari ujabari, nishasema nishasema. Pagumu kusema, lakini nasema mwanamume ana nyumba 5, lakini huyo mkewe ambaye yeye mume akirudi nyumbani kachoka, network haisomi vizuri, kiwanja hana. Wema gani unakushinda mpaka kwa yule burudani ya nafsi yako? Mapesa unayo, unashindwa hata kumjengea walau wenyewe wanaita walau police post mkeo. Chumba chumba na kijisting room, vijana wanaita police post. Walau mkeo mjengee kwa wema na mapenzi kwa yale anayokufanyia. Anakufulia nguo maskini, anakupikia chakula, anakubembelezea watoto zako, anakulelea, anakupeleka. Wewe unahangaika katika magenge yako, lakini unarundika majumba, humjali mkeo. Sisemi kuwa ni wajibu, lakini ni nini? Ni wema. Allah anasema wala tansaul fadla bainakum, msiishiishi tu, msisahau mazuri mliotendeana kati yenu, msiusahau wema. Kumbukaneni. Kama hukuwa mwema kwa mkeo, kama haukuwa mwema kwa wanao, wewe unataka sifa mwema kwa watu wa nje tu.
Wachezaji wa mpira wakifunga goli unawaambia pita dukani, anaondoka na bahasha kivunge cha pesa, kwa sababu kafunga goli taifa. Mkeo kafunga goli wapi? Nyumbani, kiwanja hujampa. Jamani Waislamu, tuamkeni, dini yetu imetimia, inatuhimiza na wema. Tukiuzoea, wallahi tukizoea wema tutapendana. Ile kuwa hatuaminiani kwa sababu sio wema, roho zetu mbaya, tabia zetu chafu, basi kama ulivyokuwa wewe unaamini na huyu pengine kama wewe. Idha saa fi'lul mar'i saat dhununuhu, mtu ikiwa matendo yake machafu mabovu, mpaka dhana zake kwa wenzake zinakuwa mbaya pia, kwa sababu yeye mwizi kwenye daladala, na yeye akiguswa watu wanahisi anataka kuibiwa. Yeye mwizi, kwa sababu yeye akipita katika nyumba za jirani anavizia wake za watu, basi na mtu akipita mara mbili barazani kwake wanavizia mke wangu. Idha saa fi'lul mar'i saat dhununu. Tuwe ni wema. Jamii yako, ukoo wako, nakusudia wewe nkina Matimbwa, uwe ukoo wenu akina Matimbwa, wewe wanakuchukulia ni nani? Kwenye ukoo wenu akina Matimbwa, kwenye ukoo wenu akina Mziwanda, wewe wanakuona ni nani? Ni msaada kwenye familia au wewe ni tatizo bora ufe? Kwenye familia yako wewe ni nani? Familia yako ikiwa na matatizo, una mchango gani? Usiwe mwema tu mwanangu Mtulila kwa kusoma rasti na bayati. Kuwa mwema pia kwenye familia yako. Mama kama yuhai, dada kama yupo na kaka, walau maneno mazuri anapokuwa na jambo ayapate kutoka kwako, ajifakharishe. Watu wa adabu wana maneno yao, wanasema innamal mar'u usratu, si vingine muungwana hasa hutamba na familia yake, sio marafiki. Kwanza muungwana, tuweni wema huko kwenye jamii zetu, kwa wafanyakazi wenzio, kwa wafanyakazi wenzio kule unakofanya kazi, kibaruani kwako, unaishi vipi na wenzako? Unakaa nao vipi wenzako? Unawashauri nini wenzako? Na tukifanya hivyo, Mungu atawaongeza watu. Mungu atawaongeza watu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa kuwa nimemuona Sheikh Abbas kuna ujumbe kapewa, inabidi atoe matangazo. Tukome hapa, tufanye dua, tukafanye mengine, tupate hayo matangazo yaliyo leo.